Wengi hapa mnaweza kama mashahidi, tuna kadi nyingi za harusi. Wengine nyumbani, ofisini zimejaa lundo za kadi za harusi. Kuna kitchen party, kuna send off, kuna harusi, zimejaa lundo. Kiwango cha mchango kila kadi kinategemea kiwango unachomjua aliyekupa kadi. Kuna zingine umeziweka kapuni, huna time nazo, hata tume message, siku zimekaribia, zimekaribia. Bado wiki 3 harusi, bado wiki 3. Jamani kumbukeni mchango, bado wiki moja, yaani ukishaona tu jina ndio huyu, una scroll, yani unahitaji kusoma. Kuna mwingine alipokupa tu kadi hakuhitaji kukuhamasisha, saa ile ile kwa kiwango unachomjua na unavyomheshimu ukatoa wale sasa, nisije nikasahau, shika kabisa hela yako tumalizane. Hukuhitaji mtu akuhamasishe, ya pale pale. Kwa nini? Kiwango unachomjua. Na wengine hamkutoa si kwa sababu mlikuwa na hela, ila kwa namna mnavyojuana ndani yako ukapiga kelele sana, nisipotoa atanielewaje? Sio kwamba ulipenda kutoa. Mwangalie jirani yako, muulize, hiyo michango yote uliyotoa ulipenda kweli? Wengi hatukupenda. Na wakati mwingine hata akikatisha, hata asipokudai, ukimwona tu, aya, sijatoa mchango wake. Hajakuuliza. Mwingine hata ajipitishe mara 20. Habari za leo, salama. Unaendeleaje? Salama. Hatajipitisha, hutoi nini, humjui. Thamani yake kwako ni ndogo. Lakini wenye thamani kubwa, viwango vya kutoa. Uhitaji mtu akusukume, toa, toa. Bwana wa majeshi asema, unamjua.